Usajili wa Yanga 2024 2025 ulikuwa wa kawaida sana. Ni maneno ya mchambuzi wa soka Halfani Nasri ambapo anadai kwamba sajili za Yanga msimu uliopita kwa wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania zilikuwa za kawaida mno. Ndiyo dirisha walilomleta Baleke, Ikangalombo na Boka. Wachezaji wote hao impact yao ilikuwa ya kawaida mno. Inawezekana hawakutoa macho sana kwenye soko la kimataifa. Kwenye soko la kimataifa Yanga ilisha set standard. Kuna dirisha waliloshusha Diarra, Aucho, Bangala, Mayele na Shaban Juma katika dirisha moja. Kwa mujibu wa Halfani anadai kwamba Yanga kwa msimu uliopita basi hawakufanya vizuri katika swala la usajili, yani ulikuwa usajili wa kawaida sana, kwa kuwa wachezaji ambao waliweza kuwasajili hawakuweza kuwapa matokeo yale ambayo walikuwa wanahitaji, ila kuna baadhi ambao walisha kuwasajili huko nyuma, basi wachezaji hao ndio ambao waliweza kuwasaidia, ila waliowasajili kwa msimu huo uliopita basi hawakuwa msaada, kwa kuwa ukiangalia impact yake ilikuwa ni ndogo zaidi. Hivyo dirisha ambalo waliweza kumleta kama Jean Baleke, lakini Ikangalombo na Boka walikuwa ni wachezaji ambao impact yao ilikuwa ya kawaida mno, tofauti na timu nyingine ambazo ziliweza kusajili. Ikiwa ni mwendelezo wa usajili ambao unaendelea hapa Tanzania, basi Nasri Halfani aliweza kutoa maoni yake jinsi gani ambavyo ya Yanga ilifanya usajili wa kawaida kwa msimu uliopita na kufanya waweze kuchukua mataji mengi, japokuwa walikuwa na wachezaji wa kawaida mno. Hivyo kama wasipokuwa makini, basi wanaweza kusajili tena wachezaji wa aina hiyo, huku kukiwa na mchezaji kama Jean Baleke akiwa anajilaumu kwa nini aliweza kucheza kunako klabu ya Yanga wakati chaguo lake la kwanza lilikuwa ni Azam. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.